Inanipa masharti kuwa kama wewe kweli ni una kuwa na Mungu kweli, naomba ukalisujudie lili, yaani ni mimi nikalinamie lili nisali labda kwa kwao, unaona. Na mimi nikasema mimi kama mimi siwezi kuinuka kwenda kulisujudia lili nisilolijua. Ninayemsujudia mimi ni Mungu wangu tu aliyoumba roho na kila kitu ndani ya mwili wangu. Nikaacha. Wengine wakawa wanainuka wanaenda kuweka ishara ya msalaba nini, wakawa wamebaki. Sasa asubuhi yake mimi nikadamkia shamba. Kwenda shamba ninang'olea jani la kwanza, la pili, nyoka akanigonga. Saa hili nikasema, Mungu asante, najua damu yako itakayeniponya mimi leo, itakayeniokoa leo, mimi niko na wewe. Na kweli shambani nilikogongwa na huyu mdudu mwenyewe ni nyoka boma. Shambani alikonigonga ni mbali na kwenye kibanda nilikujenga, maji kwenye maziwa. Mkono ndo nimeuweka juu, ila Mungu alinipa ujasiri, nikaisikia kama ananiambia fungua kamba. Kuna kamba nilifunga kwa ajili nguo ilikuwa ndefu, nimefunga niipandishe, yani siburuziki kwenye maji. Ili ile kwa mkono huu mmoja na huu huku ndo unauma, vingine hamna, na usoni naona giza. Nikachukua kamba ile nikaifunga kwenye mkono hapa, nikatumia na meno ili niifunge vizuri. Nilipoifunga ndo nikaona sasa safari naenda kufuatilia majumbani wanisaidie. Basi naenda na huu mkono juu, midamu inachiritika, nasema Mungu, mimi leo niko na wewe, niko na wewe mpaka nimefika kwenye kibanda. Kwenye kibanda kabla ya kufika nikaambia, jamani, mje mnisaidie, mimi mwenyewe nimeumia na mdudu. Kufika uwanjani nikadondoka. Kudondoka kaanza kunisaidia, na yule mdudu alivyokuwa ndo ana sumu mbaya. Saa hili mguu nani mkono huu umekuwa kama vile tende la nani la kinu, na ukawa tayari mweusi. Wakasema lete nyembe wachanje waweke jiwi lili linakutoa sumu ya nani ya nyoka. Uchanja damu yote kisha igandisha haitoki. Wakanichanja kila sehemu damu imegoma. Wakafanya maarifa mengine, mkalete maziwa labda atasaidiwa huyu mtu atapike tu, ili tumuweke kwenye mtumbwe tumpeleke nani aende Ifakara, maanake apone. Na kweli wakaenda kuleta maziwa wakaninywesha, saidi nikatapika, lakini ikawa sina ufahamu cha kufanya. Wakasema nyinyi wanawake mnyanyweni huyu mweke kwenye bwawa la maji yatoke matope haya, avishe nguo zingine ili tumweke kwenye mtumbwi. Hapa wanavyofanya mimi sielewi kitu. Na kweli wakanibebisha wakanipachika kwenye mtumbwe, tukaenda kutoka ng'ambo Mau Mau mpaka hapa nani hospitali ya Magufuli. Akaja mwanangu akanichukua wakaniweka kwenye bajaji mpaka kwenda hospitali. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana aliyonitendea. Naona nisingekuwa na Mungu, naona hata kuja hatua iliwemo pale na uvimba wa mdudu hata kuja kwenye banda nisingefika. Naona ningefia pale pale shambani. Ila kwa vile niko na Mungu namshukuru. Ninawaomba wenzangu, tuko wote kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima, hata walio madhehebu mengine, tusimwache Mungu. Mungu ndio kila kitu.
Majeshi, majeshi. Mama, usiondoke kwanza, usiondoke. Wewe unaweza ukaona ni jambo la kawaida, lakini sio la kawaida. Sio la kawaida kabisa. Haleluya. Hebu waza kwa umri wa mama aliyokuwa nao, akapata akili ya kuchukua kamba mwenyewe, kajifunga mwenyewe, yaani yeye mwenyewe akajifunga, alafu akatembea katikati ya maji, maji yako kwenye maziwa, mkono upo juu. Hapo tayari akati kuna vingine ameacha hapa, nakwambia nguvu alikuwa hana, lakini Mungu akamtia nguvu akatoka salama. Haleluya. Ndio lile andiko ambalo Mungu anasema Bwana umuokoa mwenye haki na kadhia, badala yake umweka asiyekuwa na haki. Inaamuru leo mahali ambapo uliandaliwa mabaya, mabaya apate adui yako kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Leo si tuko naye hapa? Si tuko naye? Sasa waza ingekuwa ni mtu ambaye hajaokoka. Wewe waza tu jambo la kawaida. Huyu ni mama na umri umeenda. Yeye ingekuwa ni kijana. Sina amesha alikuja kanisani hapo, mkono huu umevimba, yani unauliza huu ni mkono ama ni mguu? Haleluya. Lakini leo ni mzima. Kama nilivyokuambia, usimwache Yesu.
Amina, amina. Mwambie mwenzako usimwache Yesu. Sema tena usimwache Yesu. Haleluya. Sasa na ushuhuda huo huo ninaye kwa rafiki yangu hapo. Huyu ni rafiki yangu kwa kweli. Ni rafiki yangu sana. Naomba usiondoke. Huyu ni rafiki yangu sana, anaitwa Baba Antoni. Nina historia ndefu na Baba Antoni kwa kweli na familia yao. Na mke wake yule pale. Mke wake njoo. Mke wake huyo hapo. Shangilieni kwa makofi. Wana mtoto mzuri kwa kweli. Yaani kama alivyo Antoni hivi, pengine atakuja kuwa mchungaji huyu. Haleluya. Hii ni familia ambayo wanaompenda Yesu. Amina, amina. Baba Antoni na yeye akawa ameniambia mchungaji jana, na mimi nina ushuhuda, nataka nishuhudie. Nikawaza ni ushuhuda wa namna gani huo? Leo ananiambia na mimi jana wakati amekwenda kwenye kazi zake, na yeye akawa amekanyaga nyoka wa aina hiyo hiyo, boma sijui boma Boma kamkanyaga katikati. Umeelewa? Kati yule nyoka akageuka ili amuume. Lakini nyoka yule akaganda, hakwenda kumfikia. Mimi nasema nyoka yule amegandishwa na Bwana. Yaani kitendo cha nyoka yule sio kama hawezi, anaweza, lakini alipoangalia miguu, sasa, hii miguu bwana, hii sio ya kawaida. Mbona moto? Tuache. Wakaacha nyoka akaondoka zake. Haleluya. Maana nyoka yule akikugonga tena anageuka kama mshale tu. Pia. Lakini nyoka akageuka anafukuta ili aende aende, lakini Bwana akamsaidia. Aseme yeye usikie. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Oscar Daudi Kipeta, nipo hapa Ifakara, naishi hapo kwa mama Nyanya.
Sio mbali hapo tu.
Kwa mama Nyanya. Kazi yangu mimi ni kupambana tu na kazi za mtaani, tunauza viazi, tunachimba kule viazi tunakuja tunazungusha hapa mjini. Namshukuru Mungu, jana tuliondoka hapa mapema sana alfajiri saa 11. Tulikuwa na wenzangu tumeenda mpaka kule, kwa sababu viazi ni vya shida. Tumetafuta tumetafuta, hatimaye inafika mida kama saa 7 hivi tukawa tumepata shamba. Tukaanza kuchimba. Nimechimba tuta la kwanza, tuta la pili. Sasa nikasema hebu ngoja kwanza nisafishe na jembe hapa. Nikishasafisha na jembe hapo nianze kuchimba vizuri. Ile kukanyaga mguu chini nikasikia kama vile nimekanyaga sponge. Unaona? Sasa ile nimekanyaga tu kuja kugeuka hivi namkuta mboma kaganda anasumbuka ili afanyaje aniume. Sasa nilipoangalia hivi nikasema Mungu wangu, hii bana balaa. Nikorukia historia. Maana ilibidi kwanza niunge mbio, nikakimbia kwanza mbio kwenda kule kujiangalia kwamba da hivi niko salama au nimeshang'atwa tayari.
Hapo lazima ukimbie kwa kweli.
Kuangalia hivi naona ngozi iko salama, nikasema mbona hapa Mwenyezi Mungu kanijalia, au atakuwa ameogopa hii ngozi kwa sababu nyeusi sana. Kwa kweli yule nyoka aliondoka akaenda kwenye shimo, ikabidi tukashambulia shambulia na sisi tukamzilia humo. Sasa sijui kama kafa kule, mimi na nyinyi hatuelewi. Mimi alinihusu kwa sababu nilishakuwa mzima. Kwa kweli inabidi tupambane, tupambane sana. Pambana. Mimi nilikuwa najua kama jana da sasa hizi sijui ningekuwa niko wapi, sijui nilikuwa na gongo natembelea sasa hizi sijui. Maana yule bwana sumu yake akikuuma lazima ukatwe mguu au mkono kwa boma. Ni kitu ambacho hatari sana. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli mpaka sasa hizi niko mahali hapa. Pambana. Kwa kweli inabidi tupambane maombi. Ni changamoto iliyopo. Mimi nashukuru sana. Huo ndio ushuhuda wangu.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kwako wewe ni kawaida. Yaani wewe unaona tu ni kawaida. Subiri siku ukanyage wewe. Niombe na wewe siku ukanyage, si ndio? Unaona ni kawaida. Mimi naomba Mungu apitishie mbali kabisa shuhuda kama hizi. Mbali kabisa. Za kugongwa na nyoka. Sisi ambao tunapona nyoka pona leo aje kugonge ni hatari. Amina, amina.
Unalindwa na Mungu.
Amen.
Na mimi najua pia una ushuhuda ambao ukiusema hapa tunasisimka. Najua. Najua kabisa, najua. Haleluya. Lakini nimekuletea hizi chache uone kwamba kuna nguvu katika maombi.
Amina.
Kuna nguvu katika nini? Maombi. Lolote unaloliomba kwa imani Mungu anakusikia. Majeshi, majeshi. Yakipiga majeshi. Kwa hiyo tusiache nini? Maombi. Huyu ni mfanyabiashara, anafanya sana biashara. Ile kilichomsaidia ni kwa sababu mke wake mara asilimia kubwa sana anakuja kanisani kuomba kwa ajili ya na mimi nakuombea upate mke wa namna hii, muombaji. Usije ukaja ukaoa ama ukaolewa na mtu ambaye sio wa kanisani.
Amina.
Inamaanisha kwamba sio muombaji. Usioe tu na kwenda kutafuta sura tu. Changamoto, anasema changamoto. Haleluya. Tafute mtu ambaye wewe ukiwa unafanya jambo fulani yeye anasimama kwenye nafasi yake anakusaidia.
Amen.
Sasa huyu mama anaisapoti familia kwa maombi.
Amen.
Anamwombea mume wake. Wewe ukajua wakati huo wewe unapambana hapo, mke wako huko anafyeka, anaponda. Haleluya.
Amen.
Majeshi, majeshi. Hebu shangilieni kwa makofi makubwa.